Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Tunasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mpaka sura ya 18. Leo tunaona habari za mfalme Ahabu. Huyu Ahabu alimghadhabisha Mungu kwa sababu sio kwamba tu alikuwa anamtumikia Baali, bali akajenga na madhabahu na akawaambia watu wao wanamwabudu huyo Baali, sio Mungu anayeishi. Basi kulikuwa na mtumishi wa Mungu Nabii Eliya, akaenda akamfuata Ahabu akamwambia Ahabu, hakutanyesha mvua katika hii nchi mpaka mimi niseme. Baada ya siku nyingi kupita, Mungu akamwambia Eliya, nenda kwa Ahabu kajionyeshe, maana nitaleta mvua. Alipofika kwa Ahabu akamwambia Ahabu, leta hao manabii wako, walikuwa manabii 400 wa Baali, na mimi nikiwa mmoja wa Mungu aliye hai, tukusanyike ili tuweze kujua ni Mungu yupi ambaye anapaswa kuabudiwa. Akasema, nyie tengenezeni kwanza madhabahu nyie, alafu muwe na sadaka yenu, muichinje sadaka yenu muiweke hapo kwenye madhabahu, alafu wamuombe Mungu wao huyo wa Baali aichukue hiyo sadaka. Wakapanga madhabahu yao, wakachinja ng'ombe wao huyo, wakaweka hapo, wakaanza kumuomba Mungu wao. Wameomba asubuhi, mchana mpaka inafika jioni. Elia akawaambia, endeleeni kuomba, Mungu wenu labda amelala, eh? Au labda amesafiri, au atakuwa na kazi nyingine, hebu endeleeni. Akawa na wadhi yake, endeleeni kuomba. Wakaendelea kuomba omba, wanajichana chana viwembe, wanaomba kimya, hakuna. Ikafika zamu ya Eliya ambaye yeye ndo anamwabudu Mungu wa kweli, akapanga mawe yake yale 12 sawa sawa na kabila 12 za Israeli, akapanga na kuni, akaweka na yule sadaka, akachimba mifereji pembeni, akawaambia mwageni maji mapipa 4 kwanza, mwagieni hapa kwenye hii sadaka yote. Eliya akamwita Mungu akasema, Mungu unaishi na ijulikane kuwa upo. Aisee, ulitoka moto kutoka juu, ulilamba kila kitu mpaka maji, futa kila kitu. Watu wakaogopa sana, wakasema tutamwabudu huyu Mungu wako Eliya. Ni nini ambacho tunajifunza leo? Jamani, Mungu wa kweli yupo, tena yupo hai, anaishi milele. Yaani Mungu hajawahi kusafiri, hajawahi kuchoka kwamba muda huu atakuwa amelala. Masaa 24 wakati wote, siku zote, milele na milele, habadiliki. Yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ndo kila kitu, yeye ni mweza wa yote. Kwa hiyo hakuna jambo lolote gumu ambalo Mungu yeye anasema hili linanishinda, hakuna. Maombi ya siku ya leo, mwambie Mungu, naomba uonekane katika maisha yangu. Usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube inaitwa Abia Telatela. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.